J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Naam, zimebaki siku 4 kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo Aprili 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni Young Africans akiweza kumkaribisha Simba Sports Club. Sasa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kutoka kwa aliyekuwa msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara amepenyeza za ndani kabisa kwamba Simba Sports Club wasiwatumie meseji wachezaji wao kuweza kuwapa mpango mkakati kuelekea katika mchezo wa Aprili 20 katika dimba la Benjamin Mkapa. Hizo za ndani Haji Sunday Manara amesema yeye amezipata kwamba baadhi ya wachezaji wao wanatumiwa meseji na Simba Sports Club. Mtazame na kuweza kumsikia Haji Sunday Manara akiweza kuzungumza mwenyewe. Huyu hapa Haji Sunday Manara.
Salamu alaikum. Jamani, vipi? Mambo vipi? Bana, niko njiani ndo nakaribia karibia Pangani kwenda kumuunga mkono ndugu yetu Awesu, ndugu yetu Awesu ambaye ana jambo lake la kupokea mwenge. Sasa niko hapa njiani, ndo njia kutoka Tanga kuelekea Pangani. Naona huko mitandaoni kumechafuka huko. Nasikia kuna mahali watu wanatumatuma visimu, wanapiga piga visimu kidogo, kutumatuma vimeseji. Tahadharini, tahadharini, hii sio mechi ya kitoto. Tahadharini, natoa tahadhari, tusitafutane ubaya jamani, twende tukacheze mpira. Mambo ya kutumatuma vimeseji hivyo vishavuja. Tahadharini, nawaonya, chezeni mpira bila kutumia message wachezaji ya kazi gani? Wewe si unajisajili, peleka timu yako pale uwanjani, tuma tuma vimessage, baadaye mnataka kujigeuzia. Nie niko Pangani huku, huku watu wanapaa ujue. Kwa hapa naweza kachukua mijini nitawarushia huko, nikisikia mnataka kuharibu wachezaji wetu, nawaambia ukweli, acheni kuharibu. Niko Pangani, nimezipata habari. Ni vipi bwana, mnatuma tuma message ovyo kila wakati.
Na mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo, umeweza kumsikia na kumtazama kwa uzuri kabisa Haji Sunday Manara aliyekuwa afisa habari wa Young Africans kwa kuweza kupenyeza za ndani kabisa kwamba Simba wanawapenyezea ujumbe za message wachezaji wa Young Africans kuelekea katika mchezo wa Aprili 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hizo meseji zinasemaje? Mimi na wewe hatufahamu, lakini Haji Sunday Manara ndiye ameweza kutusanua hivyo. Kwa mujibu wa Haji Sunday Manara, anasema anaweza akatuma hata jini kama Simba ataendelea kuweza kuwahitaji wachezaji wao na kuweza kuwatumia meseji kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Hii ndio joto la dabi ya Kariakoo. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV kuweza kutuma ujumbe wako mfupi kwako. Umemtazama vipi Haji Sunday Manara na una lipi la kuweza kumwambia au kumjibu Haji Sunday Manara? Lakini pia mechi ya Simba Jumamosi ni fainali ya ubingwa wao kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Young Africans Rogers Gumbo. Amesisitiza kwamba kama kuna mtu anadhani uongozi unaochukulia poa mechi hiyo basi anakosea, kwani wao wanajua wanakwenda kucheza fainali itakayoamua nani anafuata au nani anachukua ubingwa msimu huu. Gumbo alisema eneo la ufundi huko wamemwachia kocha Miguel Gamondi, ambapo wao viongozi wanakutana na matawi ya Yanga kuhakikisha wanajipanga sawasawa kwa hesabu za umakini nje ya uwanja. Aliongeza kuwa wanautaka ushindi wa mchezo huo ili kurahisisha na kubakisha safari yao ya kuweza kuchukua ubingwa wa tatu mfululizo, huku pia ushindi wa pili mbele ya watani wao Simba Sports Club. Mchezo wa kwanza baina ya timu hizi mbili, Young Africans ikiwa mgeni, ilishinda mabao 5-1, ushindi ambao ulitibua Simba Sports Club na kuamua kufukuza baadhi ya makocha wake kufuatiwa na matokeo hayo. Huwezi kusema ushindani mechi kubwa kama hii bila kuonesha kwa vitendo kwamba unataka ushindi. Tumerudi sasa, tunaingia na akili zote kwenye maandalizi ya mechi hii kubwa. Hawa ni wakubwa wenzetu, lazima tufanye maandalizi makubwa, alisema Rogers Gumbo. Hatuna wasiwasi na kikosi chetu na masuala ya fundi tumemwachia makocha wetu. Sisi kama viongozi kuna maeneo tunakwenda kumalizia tu baada ya kukamilisha program ya makocha. Huku nje tunataka kuhakikisha tunajipanga sawasawa. Hatutaki kuona watu wanadhani tumeshinda mechi ili uzoefu unajieleza juu ya mambo ya namna hii. Tunakutana na uongozi mzima wa matawi kujadiliana haya yote haraka. Tunataka kuona kila mmoja na kwenda kwa makini na huu mchezo. Wakati uongozi ukisema hayo yote, kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi alinukuliwa akisema ingawa anatambua ugumu na umuhimu wa matokeo ya mchezo huo, lakini kambi yao itakayoanza leo itazingatia kwamba kikosi chake kinakwenda kuikabili Simba Sports Club. Ni mchezo mgumu. Gamondi alisema tunajua ugumu wa huo mchezo, hapa hakuna tena matokeo ya kwamba tuliwafunga. Hii ni mechi mpya itakayokuwa na presha tofauti, lakini kwetu sisi hatutaki kucheza kwa presha wala kuingia kwenye mchezo huo na presha. Akasema tunaheshimu Simba Sports Club, ni timu kubwa, ina makocha wazuri na wachezaji wazuri, lakini kwetu sisi tunakwenda kutafuta ushindi kwa falsafa yetu. Kuna mambo machache tunaweza kubadilisha hii mechi ya watani, lazima tuwe makini, lakini tutacheza kwa kufurahia mchezo tukitafuta ushindi. Akaongezea, hii ni mechi ambayo itazidi kutupa pointi 3 na kukaribia ushindi. Hatataka kuweza kufanya makosa yoyote yatakayoigharimu timu kwenye mipango yetu, na waamini wachezaji wangu, alisisitiza kocha wa Young Africans Miguel Gamondi kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, Young Africans wao wakiwa nyumbani hivi sasa akiweza kumkaribisha Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Utabiri wako ni upi, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo? Je, Young Africans ana uwezo tena kuweza kumkaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ama Simba Sports Club kuweza kulipa kisasi cha kupoteza kwa mabao 5-1? Fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako mfupi na kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Mark Boden Sabro Machine Bro Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Monde Home Decoration. Hawa ni wauzaji wa mapambo mbalimbali ya majumbani. Wanauza bidhaa tofauti tofauti. Wanauza bidhaa mfano kama mapazia, maduveti, neti za kulalia, sofa cover, lakini pia wana makabati ya kisasa zaidi, vitu vingi sana ambavyo vinapatikana. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @monde_deco, itakuwa ni vyema zaidi. Cha msingi, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, Shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.